Do today? Wapi nachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate? Kwanza Bwana sifiwe, haleluya. Tulowona mwaka happy new year. Kula pombe paka panda juu ya meza, ucheze chezea juu, leta misosi jiachie kula, maisha yenyewe vuvura, panga ni wengi wa kuchura, na tuijui kesho. It's a holiday, yani holiday. It's a holiday, yani holiday. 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 Hata nkisema njichange sijui mwaka gani nitajenga hicho kibanda, mwisho nije kufa bora njipe raha kuliko.
Pia ni wa mkoa wa Songwe. Kamanda,
Miili yetu kwa mashida zote za mwaka mzima. Kwa hiyo kwa kifupi hicho nipende kuambia sherehe yetu ya kwa ajili ya mwaka mpya tumeanza rasmi, na kwa kuendelea kidogo tujaribu kukumbushana kwa mwaka huu upande wetu wa usalama tumefanya vizuri sana pasipo kuumiza mtu na kushindwa kurudi kazini. Kwa hivyo kwa hilo na mengine mengi ya usalama, naombeni wafanyakazi wenzangu nyote mjipongeze kwa makofi machache.
Hadhara hii mpo salama, kwa hiyo mko mikono salama. Kwa hiyo tunywe, tucheze, tufurahi tukiamini tuko salama. Asante sana.
Tuje pale mbele kwa zoezi linalofuata na linaloendelea. Karibu sana DJ, wasogeze stejini.
Kuwapongeza wafanyakazi wote kwa kufanya kazi kwa usalama. Tunafaulu pamoja, tunafeli pamoja. Lakini haitakuwa busara kama sitazungumza mafanikio ambayo tumeyapata katika mwaka uliopita. Kama GM alivyosema, tumeshafikisha, tukimaliza vizuri siku ya leo tutakuwa na masaa milioni 6,490,000 na ushee pale. Lakini pia total injury frequency rate tumeenda vizuri. Mwaka jana tulimaliza na 0.85, mwaka huu tutamaliza na 0.41, ambayo itakuwa ni mafanikio na tutakuwa tumefikia au tumevuka lengo ambalo tulipangiwa la kuwa na 1.00. Lakini tumeweza kupunguza matukio ya majeraha. Kwa mwaka uliopita tulikuwa na matukio 14, mwaka huu tumekuwa na matukio 8. Na mwaka jana tulikuwa na medical treated injury 2, yani wenzetu kuumia wakatibiwa wakarudi kazini, wakati mwaka huu tunalo tukio moja tu. Lakini matukio kwa ujumla tumepunguza pia. Katika matukio ambayo tulirekodi mwaka jana 118, mwaka huu tumepata matukio 96. Haya ni mafanikio ambayo hatuna budi kujivunia, na ningeomba mjipigie makofi kwa kuwa mmefanya vizuri. Usalama. Lakini mimi wanasema injili yetu ni ile ile. Lengo kubwa kwa mwaka kesho, tunataka sasa tupunguze matukio ya uharibifu wa vifaa ambayo yanachangia asilimia 67 ya matukio yote, tuyapunguze. Na ili kuweza kupunguza, injili yetu ni ile ile: tambua kihatarishi, simama, kiondoe, usikae kimya mpaka kitakapoondolewa. Lakini kumbuka kazi ambayo hujawahi kuifanya au uifanye mara kwa mara, fanya tathmini ya vihatarishi, na tutakuwa tumetimiza habari njema ambayo ni kuingia kazini ukiwa salama na kurudi nyumbani ukiwa salama kwenda kukutana na familia yako. Usalama. Zawadi zetu tutatoa, tutaanza kwa kutoa zawadi za masafety bingwa, tutamtambua kila yule mwakilishi wa robo mwaka, halafu tutatoa zawadi ya timu ya mwaka.
Baada ya hapo, nitaomba sasa msherekee kwa usalama na niwatakie mwaka mpya 2025 ulio salama na wenye mafanikio. Usalama.
Waliupiga sana, waliupiga sana. Sasa tutaanza kutoa hizi zawadi kuliwa katika senti bingwa ya kota hii, wamekiwasha na walikipiga vizuri sana. Na mtu wetu wa kwanza tunayemwanza ni Samuel Manyanga Ulunguti. Karibu sana Samuel. Aha. Karibu sana kamanda, umeupiga mwingi mno. Karibu sana. We, wapi? Mosha, Mosha. Pate Elias John Mataya. Elias John Mataya kamanda, karibu sana. Asante sana. Wakati anamalizia aje Enoki Kabala. Enoki Kabala mwamba ameupiga sana. Karibu, karibu, karibu. Yes sir. Asante sana. Anapata Elias Mashauri. Elias Mashauri, Elias Mashauri. Hey, wapi bwana? Kweli wewe ni kama. Asante sana, asante sana, asante sana ndugu Elias, umeupiga mwingi sana. Anayefuata ni bwana Abdul Mzee, popote ulipo umekiwasha sana. Yes sir, anayekuja Jonas Lameki, karibu sana mwamba. Anakuja Stefano Chazi Ikobia, karibu sana. Stefano Chazi Ikobia, karibu sana mwamba. Wakati huo naomba jiandae Maduhu Mchala. Maduhu Mchala. Jamani, naomba tusikilize majina kwa umakini kabisa. Ukisikiliza majina kuja kwa wakati ili kila kitu kiende kwa wakati, tusigongane hapa. Yes sir, basi wakati huo aje Lusajo Onesmo Mwambiela baba. Naomba. Okay, basi aje wakati anamalizia aje Lucas James Mkoha. Lucas James Mkoha. Aje Shabani afate Alafati Shabani Hamisi. Karibu sana mwamba. Wakati anamalizia aje bwana Jackson Martin Chacha. Ehe. Kota hii umeupiga mwingi sana. Wakati anamalizia picha aje Innocent Wilson Sulu.
Why? Wewe wapi tunua? Nimependa pale, nimependa pale. Twende. Okay. Anayekuja anaitwa bosi mtoto, ukimwangalia unaweza ukasi ni mtoto ila ni mkubwa sana. Aje Goliath Filipo Kisoso. Nitaomba ulinzi uwepo, maana anaweza kaondoka na vitu vya dhahabu, anaweza kaondoka na kichita na kila kitu. Na huyu si mwingine, nimlete kwenu Joyce Patrick Idevosi. Wapi dada? Jamani, leo kuna kamanda wa upande gani? Upande wao, na kamanda mwingine wa upande wetu. Hey, msindikizeni, msindikizeni. Wewe anakula likofia la dhahabu. Hilo likofia ni dhahabu tupu. Ni dhahabu tupu. DJ, asante sana. Dada yetu ametisha, ameondoka na likofia la dhahabu. Naombeni ulinzi wa kutosha tafadhali. Bila kusahau kuna lile timu kubwa. Sasa hili sijajua ni lile la gusa achia twende kwao au la nyie mtajijua wenyewe, sisi tunalihitaji kombe. Aje timu ya Kota, timu ya Kota na si nyingine bali ni wazee wa Asina Chanya. Unaambiwa gusanisha Asina Chanya. Nyama kwa watu wa electrical, karibu sana. Electrical karibu sana. Electrical. Hey. Bosi wangu kashinda leo. Nasi napata maokoto ya kutosha. Okay, wanakula na kombe, kombe moja matata sana. Bwana. Wewe, DJ, wape vitu. Wape vitu. Wape vitu. Wape vitu. Gusanisha, asina chanya. Gusanisha. Gusanisha. Asante sana, ni timu la Kota, ni timu la Kota ya mwisho, mmetisha sana. Mabibi na mabwana, basi kwa wakati huu kwa heshima na taazima nitaomba wale wazee wa safety waliokuwa hapa ukiwa tayari tuambie. Asanteni sana makamanda wa usalama, nyinyi ndio mnatufanya sisi tu tunywe bia leo hii ama nini? Maana bila usalama hapa bia zinyweki, zitanywekwa kwa tabu sana. Basi wa social, kamati ya social, naombeni tupande stejini kwa ajili ya zoezi linalofuata. Sia waneo wanaingia ndio hawa hapa. Mapambo, tutakula, tutakunywa, tutasaza, ni kwa sababu wa hawa hapa miamba sana. Wametisha, wametisha, wametisha sana. DJ, washtue kidogo. Kwenye Shanta Mining Gold. Shanta Gold Mining. Kwa hiyo ni kampuni mama. Kuna kampuni ambazo zipo humu zinafanya kazi pamoja na Shanta, na hizo kampuni zimeupiga mwingi katika sherehe hizi, zimeweza kuchangia kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo hichi kipengele ndio kitakuwa kipengele chao. Sasa leo hatutaziita kampuni, leo tutawaita masponsa. Unaambiwa ukitaka kujua faida ya masponsa basi waulize watoto wa 2000. Na utaratibu ni ule ule, haujabadilika. Sponsor akitushawishi tunamtunuku. Unaambiwa sponsor ukitufurahisha tunakutunuku. Dada zangu tunafanyaje?
Na muda ndio wa kuwatunuku masponsa sasa. Basi nianze kwa kumwita sponsor wetu wa kwanza, ni mtaalamu kutoka kampuni ya Minopex Mining Solution. Hawa ni watu wa maabara. Minopex Mining Solution, hawa ni watu wa maabara. Unaambiwa hata ukiwapelekea UTI ya Tabata watamalizana nayo chapo. Mwakilishi kutoka Minopex, karibu sana. Jamani, kwa wasiojua Minopex ni maabara ya uchambuzi wa madini kwenye maji, udongo na kwenye mawe. Ndiyo kazi yao kubwa hapa mgodini. Makofi mengi tafadhali. Lakini hawa ukiwakasirisha hasira zao zinaenda kwenye miamba, wazee wa kulipua vitu, na si wengine ni kwenu African Explosive and Chemical Investment Tanzania. Karibu sana mama. Karibuni sana. Okay. Asante sana DJ, asante sana DJ. Kwa wasiojua hao wanaita AL kwa kifupi, usambazaji wa baruti. Kwa uuzaji na usambazaji wa baruti wanafanya nao kikosi cha Mizinga. Basi wanaokuja sasa hivi ni wale watu ambao ukienda kuwatembelea wakakwambia pandisha juu tukaangalie movie, basi jiangalie mara mbili mbili. Na si wengine, hawa ni watu wanaosambaza vilainishi. Unaposema vilainishi ni petroleum product zote hawa wanasambaza, na si wengine ni walete kwenu Evosha Energy Company Limited. Karibu sana. Asante sana, asante sana. Kwa wasiojua Evosha Energy ni kupokea, kusambaza na kusafirisha vilainishi ndani na nje ya nchi. Pia wanajihusisha na shughuli za bandarini na usimamizi wa taka na utunzaji wa mazingira. Makofi mengi tafadhali. Okay. Ni wanataka kama kuendana na wao, lakini wale walikuwa wanauza vilainishi, hawa ni mafuta. Ni wale wale wakikwambia pandisha tukaone movie, jiulize mara mbili. Na si wengine ni Puma Energy Tanzania Limited. Karibu sana miamba. Okay. Asante sana. Puma Energy kazi yao kubwa hapa mgodini ni kusambaza mafuta mgodini. Wanasambaza mafuta wa mapya. Kwa dizeli, magari yote yanayotembea humu ndani yanatembea kwa sababu yao, wanaweka kitu wanayatupia alikasusi na kila kitu kiende sambamba kabisa. Sasa wanaokuja kwenu ni wale miamba wa kukodisha mashine. Unaambiwa kama uko hapa leo mashine yako unataka ikatinge itingi vizuri, waone wakukodishie mashine na ukakiwashe. Si wengine ni watu wa Lamani Investment Tanzania. Karibu sana.
Kukodisha mashine za kubebea kifusi kama dampa, tipa na excavator zote hapa mgodini, ndio kazi ya wenyewe. Unaambia hao ndio mamaina na hao ndio mamaina sana. Unaambiwa mzigo waliotupia nikiutaja hapa I say kuna watu wataimba ule wimbo wa Yaya unaishi wapi? Jamani, mabibi na mabwana, niwalete kwenu Yaya Resource Company Limited. Yeah. We, hao ndio mabosi kubwa mayaya. Unaambiwa hapo pesa ipo. Pesa ipo. Asante sana, asante sana. Basi kwa wasiojua ya piti na kusomba kifusi madini na kifusi kisicho na madini, kila kitu kukiweka mahali pake. Basi wanaokuja wao wana kauli moja tu, wanakuambia ukiona tundu liko wazi wenyewe waone walishapita kitambo. Wao sio wengine, ni wazee wa kuchoroga. Bamboo Lock Drilling, karibu sana. Hawa ndio wazee wa kuchoroga. Huyu ni
Nanchekesha.
nani? We!
Ukipiga simu misokoti misokoti, ukituma message nafungua.
Asante sana, asante sana, asante sana kwa listi hiyo. Na hao ndio watu ambao walitushawishi na tumewatunuku mzigo. Ule ukitushawishi tunakutunuku mzigo.
Sogea huko. Usikae karibu na mic na speaker.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nitambue wageni wetu waalikwa, kaimu meneja mkuu wa mgodi. Kikubwa kabisa ningependa kuwashukuru ma sponsors wote kwa kile walichokifanya mwaka huu. Ni kitu kikubwa na tofauti na miaka mingine. Pia nipende kushukuru kamati yote ya social kwa kuorganize sherehe hii. Nafikiri kila mtu ameona kitu kinachoendelea. Kitu kinachohakikisha ni kwamba tuna pombe za kutosha, tuna nyama choma, kitu kiendelee. Asante sana.
Wewe asante sana. Bwana anakuambiaje? Mwenyekiti amesema hivi, ukichoka kunywa waambieni watazichukua bia. DJ wape kidogo kidogo tuwasikie. Wewe. Makofi mengi sana kwa social. Asante sana. Sasa zoezi linalofuata kwa heshima na taazima, kwa pamoja kamati ya social na wageni wa heshima tupige bonge moja la picha la pamoja, maana hii ni ya kihistoria. Tule vitu kwanza, alafu na utaratibu mwingine utaendelea. Kwa baada ya hizi picha, kamati ya social tutaondoka, tutamalizia utaratibu unaofuata na kila kitu kitaenda sambamba kabisa. Mimi mwenyewe ni kamati ya social. Hatuwezi kuondoka hivi na sisi ndio tunaoonyesha pia. Wakituzingua tunaweka mzigo ndani, tunafunga, tunapita hivi. DJ wape kitu. Wewe Stemeni sasa, msianze kusema. DJ shikilia, DJ. Kamera na kila kitu kinaenda sambamba hapa kwa vibe bashasha na kila kitu kinaenda sambamba kabisa. DJ ume Asante sana.
Sasa kipengele kinachofuata baada ya hiki kitakachofuata hapa ni vibe la kufa mtu. Naomba wageni wa heshima tafadhali, kwa heshima na taazima, kuna baadhi ya wanachama wanasema hawaoni, tuje hapa mbele kidogo, wala kila kitu kiende sambamba. Sasa zoezi litakalofuata ni la kufungua music na bendi, muda wa bendi sasa, na watakaoanza vibe hili si wengine ni wageni wa heshima. Dada, naona kuna kamkoba pale kidogo kanaweza kakakubana, naweza nikakashikilia ukakakuta kwangu kaka kwa usalama kabisa. Kwa hiyo tutaomba wageni wa heshima tafadhali, kwa heshima na taazima tusogee hapa. Wewe DJ, wasipoe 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 tafadhali. DJ wapandishe wasipoe tafadhali. Wapandishe na ngoma nyingine wasipoe tafadhali. Wewe najuta. Muhimu. Basi kwa wakati huu tutamwomba kaka Edson aweze kumkaribisha kule high table na aweze kumtambulisha wote tumfahamu. Kaka Edson, karibu.
Ndugu zetu, kwa heshima tumetembelewa na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Songwe, Mheshimiwa Solomon Itunda, na amepita kusalimia. Kwa hiyo nitamkaribisha kaimu meneja wetu mkuu Engineer Jackson Kutota aweze kumkaribisha, tusalimie kidogo, alafu ataendelea. Asante sana.
Asante tena. Habari za jioni mabibi na mabwana. Tulikuwa tumeshaanza ratiba lakini tumepata mgeni hapa mara moja. Tutaomba mgeni aweze kusalimia kidogo. Ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Songwe ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waliopo hapa ni baadhi ya wafanyakazi ya Shanta, makontrakta na wageni wengine waalikwa ambao tumejumuika nao kwa ajili ya shughuli ya kuaga mwaka mpya wa 2024 kwenda 2025. Mheshimiwa, karibu sana uweze kuwasalimia.
Songwe oye! Songwe oye! Shanta oye! General Manager wa Shanta, natambua uwepo wa mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Ndugu zangu wanashanta na wanasongwe kwa ujumla, naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe. Tulipata mwaliko kutoka kwa ndugu zetu wa Shanta, mimi mkuu wa wilaya, lakini pia na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe. Baada ya kushauriana, tukaona ni vema mimi nije kwa niaba ya wilaya ya Songwe, lakini pia kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe. General Manager, tunapoenda kumaliza mwaka 2024, Kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Songwe lakini pia na mkoa wa Songwe, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana Shanta. Mmefanya kazi kubwa sana katika wilaya yetu ya Songwe. Mmeiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Kwanza, mmekuwa mstari wa mbele kuchangia kodi, lakini pili, mmekuwa mstari wa mbele kuendelea kuimarisha sekta ya ajira, lakini tatu, mmeendelea kuimarisha mahusiano kati yenu na wananchi wa wilaya ya Songwe, lakini pia na serikali ya wilaya ya Songwe na serikali ya mkoa wa Songwe. Baada ya salamu hizo, naomba na mimi niungane na viongozi wengine kuwatakia heri ya mwaka mpya 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kazi iendelee.
DJ wadada inaonekana mmepoa jamani, mmepoa, sijaona vibe. DJ wapandisha baba. Huo ndio wimbo wa kutokea. Nani? Naombeni tuje, naombeni tuje dada zetu, naombeni tuje, asanteni sana. Naombeni tuje, naombeni tuje dada zetu. Najua mna vibe, vibe lipo.
Na mimi naibia. Piga picha huku kama tumechukua hela. Piga picha huku.
I lost my way somewhere in another galaxy. Too much to take, these memories end in tragedy. In all of these places, all of these faces, I didn't wanna let you down. And all these mistakes of mine, I can't replace it. I gotta move on somehow. Healing energy on me, baby. All I really need's one thing. Healing energy on me, baby. Can you make a wish for me? Healing energy on me. When it's 11:11, I need it. Healing energy on me, baby. Can you make a wish for me?
Ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Utawaua.
Kula chuma hicho, kula chuma.
I do today? Wapi nachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate? Kwanza Bwana sifiwe, haleluya. Tulowona mwaka happy new year. Kula pombe paka panda juu ya meza, ucheze chezea juu, leta misosi jiachie kula, maisha yenyewe vuvula, panga ni wengi wa kushula, tuijui kesho. It's a holiday, yani holiday. It's a holiday, yani holiday, holiday.
Piga kelele champagne. Humu tu, humu tu, humu tu. We Shabani, we Shabani, we Shabani, we Shabani. Awe Shabani Madobe. Anataka kumtoa Yohana. Yohana naye Kadobe. Piga kelele. Hey! Makoto yeye. Wapi machampagne? Fungua champagne. Hey! Kubabake, kubabake, kubabake. Washa moto, washa moto, washa moto. Humu tu, humu tu, humu tu, humu tu, humu tu. Sema woyo, woyo, woyo. Wote woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Wewe, humu tu, humu tu, humu tu. Piga kelele. Kunywa bia, kunywa champagne.
Wetin I do today? Wapi nachomwa crate? Wetin I do today? Wapi na celebrate? Kwanza Bwana sifiwe, haleluya. Tulowona mwaka happy new year. Kula pombe paka panda juu ya meza, ucheze chezea juu, leta misosi jiachie kula, maisha yenyewe vuvula, panga ni wengi wa kushula, tuijui.